HABARI KUBWA MCHANA HUU TUNAAMBIWA KWAMBA VLADIMIR PUTIN AMEIONYA KOREA KUSINI, ANASEMA KWAMBA ITAKUWA IKIFANYA KOSA KUBWA IKIWA ITAIPATIA UKRAINI SILAHA KATIKA VITA DHIDI YA URUSI. MAONI YAKE YANAKUJA BAADA YA MJI MKUU WA NCHI HIYO SEOUL KUSEMA KWAMBA INAZINGATIA UWEZEKANO HUO KUJIBU MAKUBALIANO MAPYA YA URUSI PAMOJA NA KOREA KASKAZINI KUISAIDIA IWAPO KUNA UCHOKOZI DHIDI YA NCHI YOYOTE ILE. MOSCOW INASEMA KWAMBA ITAFANYA MAAMUZI AMBAYO HAYAWEZI KUFURAHISHA UONGOZI WA SASA WA KOREA KUSINI IKIWA NCHI HIYO ITAAMUA KUSAMBAZA SILAHA ZAKE KWA KIEV, BWANA PUTIN ALIWAAMBIA WAANDISHI WA HABARI SIKU YA JANA. KIONGOZI HUYO WA URUSI ALIKUWA AKIZUNGUMZA NCHINI VIETNAM MUDA MFUPI TU BAADA YA ZIARA YA KIFAHARI HUKO KOREA KASKAZINI, AMBAPO ALITIA SAINI MAKUBALIANO YA ULINZI WA PANDE ZOTE MBILI NA KIONGOZI WA KOREA KASKAZINI. AWALI KOREA KUSINI ILIKUWA IMELAANI MAKUBALIANO HAYO KAMA NI TISHIO KWA USALAMA WA TAIFA LAKE, NA MSHAURI WA USALAMA WA TAIFA HILO ALISEMA NCHI YAKE INAPANGA KUTAFAKARI UPYA SUALA LA MSAADA WA SILAHA KWA UKRAINI. KUFUATIA MATAMSHI HAYO, BWANA PUTIN, OFISI YA RAIS YA KOREA KUSINI IMESEMA KWAMBA IJUMAA KWAMBA ITAZINGATIA CHAGUO MBALIMBALI KATIKA KUSAMBAZA SILAHA KWA UKRAINI NA MSIMAMO WAKE UTAENDELEA JINSI URUSI ITAKAVYOSHUGHULIKIA SUALA HILO. MAMLAKA PIA ZINATARAJIWA KUMUITA BALOZI WA URUSI NCHINI KOREA KUSINI ILI KULALAMIKA, SHIRIKA LA HABARI LIMERIPOTI LIKINUKUU VYANZO VYA KIDIPLOMASIA AMBAVYO HAVIKUTAJWA. WAKATI KOREA KUSINI IMETOA MSAADA WA KIBINADAMU PAMOJA NA ZANA ZA KIJESHI KWA UKRAINI, HADI HIVI SASA IMEKATAA KUTOA SILAHA HATARI KWA VILE INA SERA RASMI YA KUTOZIPA NCHI SILAHA VITANI. BAADHI YA WATU NCHINI UKRAINI WAMEKUWA WAKITUMAI KUWA USHIRIKIANO WA KIJESHI KATI YA MOSCOW PAMOJA NA KOREA KASKAZINI UNGEIFANYA NCHI YA KOREA KUSINI KUFIKIA UPYA NA KUFIKIRIA MTAZAMO WAKE. WACHAMBUZI WALISEMA HAPO AWALI KWAMBA KIEV INGETUMIA ZIARA YA BWANA PUTIN HUKO KOREA YA KASKAZINI KUONGEZA SHINIKIZO HILO. NA WAKATI HUO HUO TUNAAMBIWA NDEGE ZISIZO NA RUBANI KARIBIA 114 ZA UKRAINI ZIMEDUNGULIWA, WIZARA YA ULINZI IMESEMA. WIZARA YA ULINZI YA URUSI INADAI KUWA NDEGE ZISIZO NA RUBANI 114 ZA UKRAINI ZIMEDUNGULIWA KATIKA MAENEO TOFAUTI YA URUSI USIKU KUCHA NA BOTI 6 ZINAZOJIENDESHA ZIMEHARIBIWA KATIKA BAHARI NYEUSI. HATA HIVYO, WIZARA HAIANDIKI CHOCHOTE KUHUSU NDEGE ZISIZO NA RUBANI AMBAZO HAZIKUDUNGULIWA NA MATOKEO YA JUMLA YA UVAMIZI HUO. KULINGANA NA MUSTATHARI WAKE MFUPI, DRONI 70 ZILIKAMATWA NA KUHARIBIWA JUU YA ANGA YA CRIMEA, 43 JUU YA WILAYA YA KADONASTA NA MOJA JUU YA MKOA WA VOLGOGRAD. WANASEMA KITUO CHA TELEVISHEN CHA KIRUSI CHA SHOTI KIMERIPOTI KWAMBA KATIKA MJI WA KODANDO MTU MMOJA ALIKUFA KUTOKANA NA UVAMIZI HUO BAADA YA KUGONGWA NA DRONI AU KIFUSI CHAKE. USIKU KUCHA, VITUO VYA HABARI VYA URUSI PAMOJA NA UKRAINI VIMECHAPISHA VIDEO ZILIZOCHUKULIWA NA WAKAZI KATIKA ENEO HILO KUHUSU MILIPUKO KATIKA ENEO LA YESKI AMBAPO KUNA UWANJA WA NDEGE WA KIJESHI NA KARIBU NA KANDOSTA. MPENZI MTAZAMAJI, TUKITOKA KATIKA TAARIFA HIYO MOJA KWA MOJA TWENDE NCHINI MAREKANI AMBAPO TUNAAMBIWA KWAMBA MAREKANI INAJARIBU KUMALIZA VITA KATI YA ISRAELI PAMOJA NA HEZBOLLAH. MAAFISA WA MAREKANI WAMESEMA KWAMBA WANAFANYA KAZI KWA NJIA ZA KIDIPLOMASIA KUJARIBU KUMALIZA ONGEZEKO LA KUTISHIA MAPIGANO KATI YA ISRAELI PAMOJA NA WAPIGANAJI WA HEZBOLLAH WANAUNGWA MKONO NA IRANI WALIOKO KUSINI MWA LEBANONI. TISHIO LA VITA VIKUBWA KWENYE MPAKA WA KASKAZINI MWA ISRAELI LILIGUSIWA SIKU YA JANA KATIKA MAZUNGUMZO MJINI WASHINGTON AMBAPO WAZIRI WA MAMBO YA NJE WA MAREKANI ANTONY BLINKEN PAMOJA NA MSHAURI WA USALAMA WA TAIFA WA WHITE HOUSE JACK WALIKUTANA NA MSHAURI WA USALAMA WA TAIFA WA ISRAELI NA WAZIRI WA MASUALA YA MKAKATI. MAJADILIANO YAO YALIZUNGUMZIA PIA JUHUDI ZA KUFIKIA SITISHO KATIKA MAPIGANO HUKO GAZA, KUHAKIKISHA KUACHILIWA KWA MATEKA WOTE AMBAO BADO WANASHIKILIWA NA HAMASI NA KUONGEZA MISAADA YA KIBINADAMU KWA RAIA WA PALESTINA. AMESEMA KWAMBA TUMEKUWA NA WASIWASI MKUBWA KUHUSU HALI YA KASKAZINI MWA ISRAELI. MSEMAJI KATIKA WIZARA YA MAMBO YA NJE MATTHEW ALIWAAMBIA WAANDISHI WA HABARI SIKU YA JANA, TUMESHUHUDIA ONGEZEKO KUBWA LA MASHAMBULIZI.
Ya Hezbollah kwenye mpaka yanalenga vijiji vya Israeli, wakazi pamoja na raia, na hivyo tunatafuta njia ya kidiplomasia kujaribu kueleza wazi kabisa kwamba hatupaswi kuona ongezeko la mapigano. Tumeshuhudia ongezeko kubwa la mashambulizi ya Hezbollah kwenye mipaka inayolenga vijiji vya Israeli, makazi pamoja na raia, na kwa hivyo anasema kwamba tunatafuta njia za kidiplomasia kujaribu kueleza wazi kwamba hatupaswi kuona ongezeko la mapigano linaendelea katika ukanda huo. Na mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende mpaka Saudi Arabia ambapo tunaambiwa kwamba mamia ya watu wanaodhaniwa kufariki kutokana na hali ya joto imezidi kuongezeka katika ibada ya hija nchini Saudi Arabia. Arabia wanakuambia wale wote ambao wameangamia wanatoka zaidi ya nchi 20 na vifo vingi vilikuwa ni vya mahujaji kutoka Misri. BBC ilitembelea mahujaji mmoja huko ambao amepoteza zaidi ya watu 20. Mahujaji wengi wa Misri hutoka katika vijiji maskini, wanatumia akiba ya maisha yao katika safari ya kiroho kuelekea katika mji mkuu mtakatifu zaidi katika Uislamu. Elfrani, mama wa watoto watano mwenye umri wa miaka 70 kutoka katika mkoa wa Kaskazini, aliuza vitu vyake ili kulipia safari yake. Mwanaye mdogo Sayidi anasema, lakini alifariki alipokuwa akifanya ibada yake. "Kifo cha mama yangu kimenivunja moyo," anasema huku akibubujikwa na machozi. Anaeleza kuwa huenda hija ilikuwa ni ndoto kubwa ya mama yangu. Mama huyo ambaye ni mjane alikwenda Maka kwa visa vya kitalii, sio kwa visa vya hija. Alikuwa ni miongoni mwa mamia ya maelfu ya mahujaji ambao hawajasajiliwa ambao walitarajiwa kutimiza wajibu wao wa kidini mwaka huu bila kupata vibali maalum vya hija. Mamlaka za Saudi Arabia zilizingatia ziara hizo zisizo rasmi kuwa ni ukiukaji wa kanuni zao, lakini mchakato wa kupata vibali rasmi vya hija wakati mwingine unaweza kuwa na gharama au ni ngumu kabisa kupata. Na mpenzi mtazamaji, tukitoka huko moja kwa moja twende kule Burkina Faso ambapo tunaambiwa kwamba shambulizi dhidi ya kambi ya jeshi yamechochea uvumi wa uasi wa Burkina Faso. Shambulio ambalo limeripotiwa kuwaua zaidi ya wanajeshi 100 kwenye kambi ya jeshi nchini Burkina Faso limezua uvumi kuhusu machafuko ndani ya vikosi vya usalama katika nchi ambayo jeshi limekuwa madarakani tangu mwaka wa 2022. Kiongozi wa jeshi alionekana kwenye runinga ya serikali kukanusha uvumi huo. Burkina Faso imekuwa ikipambana na waasi wa Kiislamu kwa miaka kadhaa na takribani nusu ya nchi hiyo iko nje ya udhibiti wa serikali. Kundi la jihadi la Jamaat Nusrat limesema ndilo limehusika na mashambulio ya Jumanne iliyopita katika mji wa kaskazini katika nchi hiyo. Siku iliyofuata kulikuwa na mlipuko karibu na makao makuu ya televisheni ya serikali. Kulingana na ripoti kadhaa, watu wenye silaha walishambulia kambi ya kijeshi iliyoko karibu na mpaka wa Niger tarehe 11 Juni. Takribani wanajeshi 100 waliuawa na wengine wengi kutoweka, ripoti zinasema, na kuongeza kuwa mamia ya raia walikimbia katika maeneo hayo kuelekea katika mji wa jirani kutafuta usalama. Siku 5 baada ya shambulio hilo, kundi la JNIM ambalo ni mshirika wa Al-Qaeda lilisema ndio limehusika na mashambulio hayo na kwamba makumi ya wanajeshi waliwaua. Na pale nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa mtu mmoja amefariki na makumi na wengine kujeruhiwa katika maandamano. Mtu mmoja ameripotiwa na kuuawa na wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa katika maandamano pale nchini Kenya kupinga mapendekezo ya nyongeza ya ushuru. Madaktari walisema mwathiriwa alivuja damu hadi kufa baada ya kupata jeraha la risasi katika mji mkuu wa Nairobi. Shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limesema kwamba 8 kati ya waliojeruhiwa walikuwa katika hali mbaya. Makumi ya watu walikamatwa wakati wa maandamano yaliyofanyika katika miji kadhaa. Waandamanaji hao vijana wanapinga nyongeza ya ushuru iliyomo katika mswada tata wa fedha ambao ulisomwa kwa mara ya pili bungeni. Wanahoji kuwa ushuru huo utaathiri uchumi na kuelemea Wakenya wanaohangaika kujikimu na maisha ya kila siku.